Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings.
So talking about 82 million that has been dispersed and then the hospital is still closed is cheap, pure politics.
Mtazamaji wetu, karibu tena sana hapa ndipo TNTV na kupatanga vitu zote trending na usio. Kama ni mgeni wa channel hii, remember to subscribe, hit the notification button, like, share and also leave your opinion in the comment section below, au sio? Na mtazamaji, natumai umeamka salama, na mimi upande wa studio A nimeweza kuamka salama. Kuna hizi vitu zilikuwa zina trendi pale Kakamega, ni siku 5 baada ya Cleophas Malala ambaye ni naibu wa chama cha DCP kusema kuwa St Mary's Hospital pale Mumias imeweza kufungwa kwa sababu serikali haijaweza kulipa pesa ambazo zinahitajika ili waweze kulipa daktari na pia waweze kutibu wagonjwa. Mtazamaji, mnavyokumbuka vizuri, Musalia Mudavadi aliweza kuchukua fursa hiyo na kusema kuwa Cleophas Malala anadanganyana, anasema kuwa iliweza kufungwa kwa sababu hawajaweza kulipa 82 million, lakini alisema hizo ni porojo. St Mary's Mumias Hospital imeweza kulipwa 82 million na inaendelea na ishafunguliwa. Mtazamaji, tarehe 29 baada ya Musalia Mudavadi kusema kuwa St Mary's Mumias Hospital imeweza kupatiwa hizo pesa, tarehe 29 Kakamega Catholic Bishop ambaye anaitwa Joseph Obanyi aliweza kusema kuwa CS Mudavadi ameweza kudanganyana, aliweza kudanganyana kuwa eti hiyo hospitali ya St Mary's Kakamega Mumias Hospital imeweza kulipwa 82 million, aliweza kudanganyana. Hata hivyo mtazamaji, tarehe 3 mwezi huu Septemba, huyu Bishop Joseph Obanyi alisema kuwa SHA imeweza kulipa pesa hizo zote na hiyo hospitali imelipwa 82 million Kenyan shillings. Na mtazamaji, kumbuka hapo awali tarehe 29 aliweza kusema kuwa Musalia Mudavadi anadanganyana, hakuna pesa ambayo SHA imelipa hospitali hiyo. Mtazamaji, swali kubwa siku ya leo ni je, huyu bishop ambaye anaitwa Joseph Obanyi ni muongo ama SHA iliweza kulipa St Mary's Mumias Hospital?
We don't lie, me and him.
Hospitali hiyo imelipwa 82 million shillings.
So talking about 82 million that has been dispersed and then the hospital is still closed is cheap, pure politics.
Kwa sasa ningependa kumwalika askofu ndugu yangu Maurice Muhatia.
What has ailed and brought Mumias Hospital, what has happened to it now, is not only about Mumias Hospital. Many of our other mission hospitals are going through these serious challenges.
I confirm that so far SHA has disbursed a total of 98,671,567. I believe the idea of SHA is a good idea, as I have also noticed that they are paying promptly.
You have heard from him. St. Mary's Hospital has received reimbursement from SHA totaling 98 million Kenya shillings.
There are people who are negative about Kenya. But I want to tell you, God is going to ashame those who are